Ndugu zanguni, simu yangu imebaki 4% kuzima. Ni kweli nimehangaika kupiga simu zinaruka, nikasema nijiunge bando ili niweze kuangalia kama mtandaoni naweza nikaingia. Ndo msaada pekee niliokuwa naufikiria wa mwisho.
Novemba 16 mwaka 2024, majira ya asubuhi, maeneo ya Kariakoo, mtaa wa Kongo, kulimetokea ajali ya kuporomoka kwa jengo moja la ghorofa ambalo limesababisha uharibifu mkubwa zaidi katika eneo hilo. Juhudi za uokoaji zimeendelea kwa kiasi kikubwa zaidi katika siku ya leo, ambapo baadhi ya watu wameweza kuokolewa, lakini wengine bado hawajafanikiwa kutolewa katika eneo hilo. Na hii ni mojawapo ya sauti iliyosambaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii ikiendelea zaidi kuomba msaada. Ni sauti ya waathirika ambao bado hawajapata nafasi ya kuweza kuokolewa, hivyo bado wanahitaji msaada zaidi ili kuweza kutolewa katika sehemu ambapo wameweza kufunikwa mara baada ya kuporomoka kwa jengo hilo.
Ndugu zanguni, simu yangu imebaki 4% kuzima. Ni kweli nimehangaika kupiga simu zinaruka, nikasema nijiunge bando ili niweze kuangalia kama mtandaoni naweza nikaingia. Ndo msaada pekee niliokuwa naufikiria wa mwisho. Ni kweli nimefanikiwa, nimejiunga bando kupitia Airtel Money, nimefanikiwa. Na hivi sasa tunausikia tu mtetemeko, hatujui kinachoendelea. Simu yangu inasema chaji, sijui kama nitawasiliana na nyinyi tena. Nawapenda. Kama Mungu atatuchukua basi inshallah na mtoto mmoja mimi. Mtoto wangu. Oh, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Ya Rabbi. Tusaidie ndugu zanguni, tusaidie. Mimi nimekuja kama mteja hapa na mwenye bidhaa ni huyu mwanaume. Kuna kaka tuko naye hapa na wanawake tuko wawili. Tusaidiane ndugu zanguni. Mungu. Mimi naitwa Rahma. Naitwa Rahma Juma. Naishi Mikocheni. Baba yangu anaishi Tanga. Mimi naitwa Rahma Juma, nimetokea mkoa wa Tanga, Korogwe. Naombeni msaada wenu tafadhali, tunaomba msaada. Kama mnavyosikia kuna watu wengine wanapiga kelele kwa pembeni, sijui kama inasikika huko kwenu. Tafadhalini jamani. Wanasema mmoja amezidiwa, amelegea kabisa. Ijapokuwa hapa tulipo kwa muda huu tunasikia kama kuna hewa inakuja nzuri kiasi hata kuhema mtu unaweza ukahema vizuri. Tutafanyaje ndugu yangu? Ndugu zanguni, si bado tuko huku chini, naombeni mtusaidie. Hapa tulipojipanga tuko watu watatu. Katika hao watu watatu, mwanaume yuko mmoja, wanawake tuko wawili. Naombeni msaada, tunaomba msaada, bado tuko huku chini kabisa. Tunaomba msaada. Hii ni saa 5 ninapoongea hapa, hii ni saa 5 za usiku. Tunaombeni msaada, tuko chini sana, hatujui ni wapi. Kuna giza lililotanda, hata tumewasha simu bado giza limetanda. Tunaombeni msaada wenu tafadhali, tuko watatu huku na kuna wengine wanalia upande mwingine huko, wanasema kuna mmoja amezidiwa, anapiga wangi. Tunaomba msaada wenu. Nimepiga simu haitoki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.